Muungano ungewezekana kuwa federation, ungewezekana kama ungekuwa ni muungano wa watu, muungano wa wananchi. Lakini kwa muungano wa wananchi ni muungano wa siri mpaka tarehe 22 Aprili 64 Nyerere anasaini makubaliano ya muungano na Karume.
Ndio. Mhm. Mhm.
Kukuwa na mtu yeyote aliyekuwa amesema hadharani juu ya majadiliano yaliyokuwa yanaendelea, yalikuwa siri. Drafting ya Articles of the Union, na haya ni maneno ya nafikiri ni ya marehemu Mzee Mark Bomani aliyesema kwamba yeye was a junior lawyer kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, kaitwa na bosi wake Roland Brown na mwandishi wa sheria na Deputy Solicitor General Nins Fifoot, wakaitwa Ikulu, wakapewa kazi, wakaambiwa iwe siri. Kwa sababu ya usiri ule haukuzungumzwa kwenye cabinet, haukuzungumzwa bungeni, haukuzungumzwa kwenye press, haukuzungumzwa anywhere. Ilikuwa ni secret negotiations za Nyerere na Karume. Na Karume hakuwa na msaada wa legal advice, eh? Hakuwa na lawyers. Nyerere alikuwa Mwalimu ana washauri wa kisheria wa Kiingereza.
Mhm. Shaban, naomba umute mic yako. Ehe, endelea, endelea Tundu.
Mwalimu anasaidiwa na wanasheria wa Kiingereza kina Roland Brown. Karume alikuwa mwenyewe tu.
Mhm.
Basically he was arm twisted na Nyerere kwamba tusipoungana naondoa majeshi yangu, alafu ushughulikiwe na hawa vijana wanaokuzunguka kina Babu, kina Hanga na kina na wengineo. Sasa kitu muhimu ambacho mimi nimekisema mara nyingi na nafikiri kinahitaji airtime kubwa zaidi ni ukiachia Articles of the Union,
Ndio. Mhm.
ni kitu gani ambacho kilitokea siku ile ile ya Jumapili ya tarehe 26 Aprili?
Mhm.
Baada ya makubaliano kusainiwa tarehe 22, Bunge la Tanganyika likaitishwa tarehe 25 Jumamosi kwa dharura, wakakabidhiwa Articles of the Union, wakakabidhiwa na sheria ya kuridhia Articles of the Union under certificate of urgency, kwa hati ya dharura.
Mhm. Mhm.
Kwa msiokuwa wabunge, hati ya dharura manake ni kwamba mjadala hakuna, hakuna muda wa kusoma na kuelewa mnachoambiwa mkipitishe. Ndio maana watawala dictator actually wanapenda sana certificate of urgency, na mambo yanayopitishwa na under certificate of urgency mara nyingi huwa ni mambo yenye consequences kubwa sana.
Mhm. Ndio.
Likaletwa, likaitishwa, wakapitisha siku ile ile kesho yake muungano.
Mhm. Mhm.
Sasa siku hiyo hiyo ya muungano, Nyerere Mwalimu pitisha nyaraka mbili za kisheria.
Mhm. Mhm.
Ni muhimu kweli, lakini hazisemwi kabisa. Decree
Mhm.
ya amri,
Decree kwa Kiswahili ni tamko, amri. Ehe, ehe.
sheria inayotungwa kwa amri, sio sheria inayotungwa kwa taratibu za kawaida za kibunge.
Mhm. Mhm.
Hii ni sheria inayotungwa mara nyingi, wanaotunga sheria kwa decree ni wanajeshi wanaoingia madarakani kwa mabavu, na ndio maana sheria za Zanzibar baada ya 64 zote zilikuwa decree. Hakuna debate, ni amri. Sasa Mwalimu akatunga decree mbili siku ile ile. They could not have been, they could not have been drafted siku hiyo hiyo, siamini. Kwa lazima zilikuwa zimeandaliwa kabla. Unanipata?
Ndio.
Decree ya kwanza
Mhm.
inahusu katiba na inasema hivi: Kuanzia sasa katiba ya Tanganyika, katiba ya Jamhuri ya Tanganyika itakuwa ndio katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Unanifahamu?
Ndio.
Ukifanya hivyo, effect yake kisheria ni kwamba una extend mamlaka ya Tanganyika kwenda Zanzibar.
Mhm.
Unakuwa na mamlaka ambayo kikatiba ilikuwa ni mamlaka ya Tanganyika, sasa una extend kwenda Zanzibar. Ndio maana naita power grab,
Ndio.
power grab.
Mhm.
Unanipata? Kwa decree ya Mwalimu ya tarehe 26 Aprili, siku ya Muungano, Jumapili.
Ndio. Mhm.
Decree ya pili nayo hiyo hiyo inayoonyesha power grab inasema hivi: kuanzia sasa nembo ya taifa, nembo za taifa la Tanganyika zitakuwa ndio nembo za Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Nembo za taifa ni nini? Wimbo wa taifa. Hii Mungu Ibariki ya Afrika sio wimbo wa Zanzibar, ni wimbo wa Tanganyika.
Mm.
Ile bibi na bwana, ile bibi na bwana, ile uhuru na umoja, ile ni nembo ya Tanganyika, ikawa nembo ya Muungano.
Ndio. Mhm.
Bendera ya taifa, bendera ya taifa ya Tanganyika
Ndio.
hii ya leo ilikuja 71, miaka 7 baadaye,
Mhm.
1971. Unanifahamu?
Ndio.
Kwa hiyo nani zile ishara za utaifa wa Tanganyika zikafanywa kuwa ndio ishara za utaifa wa Tanzania siku ile ile ya tarehe 26. Baadaye nafikiri baada ya mwezi mmoja ukirudia rejea hotuba yangu ya bungeni, the date iko pale.
Ndio. Mhm. Mhm.
Mwezi mmoja baadaye, Mei, Nyerere akatunga decree nyingine ya tatu. Ile decree ya tatu ilisema hivi: kuanzia sasa mahali popote ambapo kitu chochote au sheria yoyote inatamka neno Tanganyika itahesabika kuwa ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kwenye mambo yasiyokuwa ya muungano ya Tanganyika kama elimu, ndio maana ukienda soma kibao chochote cha shule ya msingi mahali popote Tanzania kinaanza kwa kusema, sio mahali popote Tanzania bara, Zanzibar hakuna kitu kama hicho. Tanganyika huku shule ya msingi ya Mwenda Mbaya huko Kibaha, whatever, Kisarawe, kinaanza kwa kusema Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Elimu, Utamaduni, rarara, shule ya msingi Mwanambaya, kwa sababu decree ilisema mambo yote ya Tanganyika yatakuwa ni mambo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mhm. Mhm.
Sio kama decree ni sheria.
Amri hiyo lakini. Mhm. Mm.
Sasa kwa kufanya hivyo Tanganyika then ilipata mambo mawili kwa mpigo. Namba moja ni ile ambayo Wazanzibari wameipigia kelele miaka yote kwamba basically Tanzania ni Tanganyika. Tanganyika ilivaa joho la Jamhuri ya Muungano. Tanganyika ni Tanzania. Lakini cha pili ni kwamba Tanganyika ili extend madaraka yake Zanzibar.
Ndio.
Tumewanyang'anya mambo ya nje, tumewanyang'anya ulinzi, tumewanyang'anya mambo muhimu ya kiuchumi, leseni, biashara, sarafu, fedha, tumewanyang'anya mafuta, tumewanyang'anya everything.
Mhm.
Tumebakisha hilo nani tupu iliyobaki, makapi yaliyobaki ndio wanang'ang'ana nayo mpaka leo, lakini yote muhimu tumewanyang'anya.
Ndio.
Makoloni, nilianza hoja yangu kwa kusema it was a power grab, na alichosema Profesa Ali Mazrui 1965, Colonial relations huwa zikoje?
Ndio. Ndio.
Colonial relations, ukitaka kujua nchi ina uhusiano wa kikoloni na nchi nyingine, angalia who controls defense and security. Anaye control defense na security ndio mtawala, ndio mkoloni mwenyewe. Nani anaye control defense and security Zanzibar au kwenye muungano kama sio Dar es Salaam?
Ni kweli.
Ukitaka kujua colonial relationship, angalia foreign affairs, international relations. Nani anaye control international relations? Tanganyika. Anaye ukoloni, colonial relationship, unaangalia fedha, sarafu na mahusiano ya kiuchumi ya kimataifa. Nani anayeyadhibiti? Dar es Salaam. Unaangalia masuala ya utawala, nani anayeamua nani atawale Zanzibar? Haya maamuzi sio ya Wazanzibari, hayajawahi kuwa ya Wazanzibari angalau tangu 1972 alipouawa Karume.
Mm.
Jumbe alikuwa chaguo la Nyerere na wengine wote waliofuata wamechaguliwa Dar es Salaam au Dodoma. A colonial relationship, ifahamu, lakini unaweza ukaiona hata kwa kuangalia sheria zenyewe tu zilizotungwa na namna zilivyotungwa. Sisi Watanganyika hatupendi sana kujiita Watanganyika. In fact, hakuna watu wanapenda Utanzania kama Watanganyika. Wazanzibari wako totally dubious about Utanzania, ndio maana hatuwaelewi.